Ni muda mwingine tena ambapo tunakutana ndani ya Asili Yetu TV na hii ni Star Wako Kitaani Kwako. Siku ya leo tuko katika vipande fulani kwa ajili ya kumfuata mwamba ambaye kwa hakika ni siku ambaye ni ya kipekee katika maisha yake, kwamba ametimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa na kuhakikisha kwamba kulingana tu na tafrija na namna ambavyo tunamtambua katika viunga vyetu vya hapa Njombe. Bwana, timu nzima ya Asili Yetu TV kupitia Star Wako Kitaani Kwako tukaona basi ni vema tumtafute ili tuweze kupiga naye mastori hapa na pale, kujua kwamba kubwa zaidi ni kipi ambacho kinakuwa kinamsibu. Lakini kwanza kabisa niwape shavu wadhamini ambao wananipa shavu na kunifanya nivimbe katika upande wa Star Wako Kitaani Kwako. Endelea kunifuatilia kupitia Asili Yetu TV. Lakini wa kwanza ambaye ananipa shavu ni anakwenda kwa jina la Tawiko. Hawa wanatinga na kinywaji chao kinakwenda kwa Hombolo Wine, na hao wanapatikana pale jijini Dodoma, lakini kwa huku wanapatikana pale Ramadhani. Na usisite tu kuagiza mzigo kupitia nambari za simu 0711886150. Anakwenda kwa jina la Innocent, unakuwa unampata fresh, tunakuwa tunapeana shavu. Lakini mwingine ambaye anatupa pia chance ya kutamba na kuvimba sio mwingine ni Bounce Sound. Huyu ni mkali wa kutengeneza production ya sound na kuhakikisha kwamba tunakuwa tunavimba katika upande wa matangazo ya sauti, lakini muziki wote inakuwa iko poa. Bwana mwingine ni All Stars Electronics. Hawa ni warekebishaji wa vifaa vyote vya ki-electronics ambao tunahakikisha kwamba kama una kifaa chako iwe ni TV, pasi au friji imeleta mushkil kidogo, basi waone hawa kupitia nambari ya simu 0752101900. Hawa wanapatikana mkabala na msikiti hapa hapa mjini Njombe. Lakini watatu ambao wananifanya ning'ae zaidi na kuonekana niko katika upande huu ni Jojo Liquid Soap. Bwana, hawa ni wasambazaji wa sabuni za maji ambao wanapatikana pale soko kuu la Njombe. Lakini pia unaweza kuwacheki tu kupitia nambari ya simu ni 0685585846. Bwana, hao walikuwa ni wazami, lakini mwamba ambaye kwa siku ya leo amenifanya kwamba nimfuata hapa, niko naye, anakwenda kwa jina la Resco, ukipenda mwite Terminator. Bwana, inakuwaje?
Eh bana, kama uhakika.
Uhakika. Kwanza hongera.
Asante, asante sana.
Lakini imekuwaje? Mimi kwanza simu nilivyopiga ikawa haipatikani, nikajua miloweka maji.
Hamna, hamna. Yeah.
Vipi baridi baada ya kupigwa yale maji ilikuwaje?
Hatari sana, hatari. Si unajua siku zetu ndo lazima iwe hivyo, na asilimia sana watu wa kusini sisi na mikoani tumezoea mtu akizaliwa lazima umwagie.
Hivi inamaanisha nini?
Ina sielewi kwa sababu ni lazima umwagie, ni maji lakini.
Kwa hiyo mwenyewe umepigwa maji ya
Yeah.
Bwana, naomba kwanza ujitambulishe tu kwa niaba ya mtazamaji wa Asili Yetu TV, kwanza wakujue wewe ni nani na unafanya nini.
Eh bana, kwa majina naitwa DJ Resco, mtaani wanapenda kuniita DJ Resco Terminator, yani mtoto mdogo ngoma nyingi. Ehe, ukipenda kunifuatilia vile vile wananiita DJ la nchi.
Bwana Terminator, kama ambavyo wanavyokuita Terminator.
Yeah.
Tunataka tujue historia kwa ufupi kulingana na kazi yako ya DJ.
Yeah.
Ilikuweje ukawa DJ?
Eh bana, historia ni ndefu, nikisema nianze kuelezea yote hapa ila
Ndio maana nikasema kwa ufupi tu.
sawa, nitaizungumzia kiufupi. Eh bana, kwanza mziki ni kipaji. Yaani kwa upande wangu na mziki naweza nikasema nauchukulia kama kimaisha. Ni maisha ya mziki kwa upande wangu yametoka mbali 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 mno, yani mbali mno. Sema kiufupi zaidi. Kiujumla kiufamilia yetu sisi ni watu wa mziki sana. Yaani wanapenda sana ile mziki. Yaani sisi kwetu mimi ni Mngoni. Kwa hiyo yale madogoli Wangoni nadhani watakuwa wanaelewa yale. Kwa hiyo bi mkubwa na mzee wamepiga sana zile mbanga za madogoli madogoli manini, kwa hiyo tutokea huko. Lakini ndoto yangu kubwa mimi nilikuwa ni fundi. Yaani achana na mziki, mimi ni fundi. Ni electronics, yani computer nini, hardware ni software zote nishapiga sana.
Fundi wa nini?
Kwa hiyo hivyo safari ya mziki ilianza kwenye hiyo masuala ya ufundi, mwisho wa siku nikajikita kwenye masuala ya music, hususan kwenye swala la DJ. Ndo nikafikia huko. Kwa hiyo nilianza hatua kwa hatua kama unavyojua, nimepiga sana vigodoro vingi, yani mitaani.
Sasa rasmi kwamba umekuwa DJ na kutambulika ilikuwa mwaka gani?
2018 ndo ilikuwa
2018 mpaka leo 2024, miaka kadhaa ambayo imeshatembea, inatembea na 10 kasoro.
ndio.
Bwana, ni maeneo gani ambayo umepitia pitia mpaka kufanya kazi na hatimaye sasa hivi uko Njombe hapo? Maana umesema wewe ni mwenyeji wa Songea.
Yeah. Nimepitia maeneo mengi, tunaanza na nyumbani kwenyewe Mbinga, nimepita Sumbawanga, Nimepita Tunduma, nimepita Mafinga. Hizo ndo sehemu nimefanya sana kazi, ila Njombe naona nimetulia muda mwingi sana.
Okay, ni sehemu gani ambayo ilikupa jina sana na kutambulika zaidi kwa upande wa mashabiki wako ambapo unajivunia ulivuna mashabiki wengi sana?
Cha kwanza ni kazini kwangu ambako nakutumikia mpaka kesho, ni redioni kwangu ambako ndo kumenipa jina. Yaani huko ndo sitakuja kusahau. Cha pili ni klabu yangu nipo Songea, inaitwa Top 5 Night Club. Hiyo ndo klabu yangu ya kwanza na kufanya, na nimefanya unyama mwingi sana, mwingi mwingi mwingi, na Ruvuma, Songea nzima yote imenitambua hapo, na hata Njombe imenijua kupitia hiyo eneo.
Okay.
Kwa hiyo nyingi sana nimepiga huko.
Kwa sasa umeshakuwa mwenyeji Njombe, kwa maana kwamba umedumu hapa kwa muda kidogo. Kitu gani ambayo unaweza kujivunia kwa hapa Njombe sasa tukiachana na mikoa mingine?
Nachojivunia Njombe. Njombe bwana, nachojivunia hapa. Kwanza pana baridi. Ni kujivunia ni pana baridi, yani ni kitu cha kujivunia Njombe, ndio nachojivunia sana Njombe kuna baridi.
Kwamba unapenda baridi.
Kingine najivunia kumpata bosi sahihi. Bosi sahihi pia ambaye ukimweleza shida kwa wakati anazitatua. Hicho ni kitu ambacho najivunia sana kwenye maisha yangu. Kwa ni mabosi sana ni wachache kama nilikuwa naye sasa.
Okay, tumekuwa tumeshazoea kwamba kwa mwanzoni tulikuwa tunaamini kwamba ma DJ sio watu wa kuongea sana, lakini sasa hivi mmekuja na staili kwamba mnapiga mziki huku mnaongea, mnaimbisha watu, yani mmekuwa nyie ni zaidi ya sanaa kwenye mziki. Hii imetokea wapi tena?
Blaza, hii ni kazi. Kwa hiyo kama unavyofahamu kazi bila juhudi, bidii, unaweza ukaferi kwenye maisha. Na mimi ni muziki ni kila kitu kwa sasa. Maana mambo ya before nishaachana nayo sana. Kwa hiyo sasa naangalia ni kama kazi. Kwa hiyo natafuta nini wanapenda mashabiki, nini wanakihitaji kwa wakati. Kwa hiyo wanachokihitaji ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo hata kuongea ni kitu ambacho wanakihitaji sana mashabiki. Ndio maana utaona unaongea mbanga za kinini kama hizo, nyama mwingi.
Okay. Sasa hivi umeshakuwa maarufu tayari, umeshaweza kucheza na mashabiki na jukwaa lako, ukajua mashabiki wanataka nini, lakini ulipata ugumu gani wewe kujua mashabiki wanataka nini? Yani kutoka kwenye udj ule wa kunyamaza kimya na kupiga mziki mpaka kwenye udj wa kuimbisha mashabiki.
Cha kwanza kuna kitu ambacho najivunia. Tuseme cha kwanza ilinipa shida ilinipa ugumu mwanzoni ili kutambua, ila kwa kuwa mimi ni mzoefu kwa sababu mazingira niliyopitia, afu tukizungumzia watu ambao nimeishi nao, hasa ni blaza yangu alishawahi kunifundisha fundisha hizo manga. Kwa haijanipa ugumu sana kwa sababu hata nilikotoka na hisi ninachokifanya. Na kuna tofauti ila sio mwingi sana.
Wengi wanasema kwamba unachokifanya sasa hivi ni kama vile una mkopi DJ Facebook. Kuna ukweli wote
Hapana. Hapana, yeah, no.
kwamba we na Facebook nani alianza kuimbisha mashabiki na kucheza nao?
Inategemea na yeye alianza muziki mwaka gani. Mimi nimeanza 2018 na muziki ambao nimetembea nao, na kwetu tunapiga muziki huo. Ni tuseme tu unafanana, japokuwa yeye umekuwa trending sana mjini. Ila amecheza na media sana. Ndio maana imeonekana yeye yupo juu kwa hivyo. Ila huu ni muziki ni upo ambao unatumika, kuna
Kwa hiyo unaona kinachombeba yeye ni kucheza na promo katika upande wa media au tatizo nini?
yeye kinachombeba ubunifu wake ni ubunifu, ni mtu ambaye anajua naye, ni DJ, na siwezi kumzungumzia sana yeye. Kwa swala la Facebook tusimzungumzie. Tuzungumzie kama mimi kwanza.
Okay.
Yeye tumwache kama yeye.
Okay, sasa hivi turudi wewe kama Terminator sasa.
Ndio.
Changamoto gani ambazo umeanza kuzikutana nazo ambazo unaona zikipungua hizi unaweza ukawa ukasonga, yani ukavuka hatua moja kwenda nyingine tena?
Changamoto ni nyingi, ila napambania kwa hapa nilipokuwepo, najua naweza nikazisolve na nisizisolve, ila asilimia nyingi naamini kwamba nitakuja nizisolve. Japokuwa nitachelewa ila nitazisolve. Japokuwa ni changamoto nyingi nazipitia, ila naamini kupitia Mungu kila kitu kinawezekana na mategemeo yangu mimi ni kuwa ni mtu mkubwa sana, kuwa DJ mkubwa, DJ bora, DJ ambaye anatambulika kila sehemu.
Mategemeo yako.
East Africa yote iweze kunijua kwamba kuna mtu anaitwa Resco Terminator. Yeah.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa, na napenda pia tuizungumzie kidogo kwamba kama siku yako ya kuzaliwa, kipi ambacho unajivunia kwa kuazimisha ukiwa Njombe?
Cha kwanza cha kumshukuru sana, cha kwanza namshukuru Mungu kunifikisha siku ya leo. Siku ya leo cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Cha pili mamangu pia kwa kunipa support kila sehemu. Cha tatu itakuwa ni ngumu, yani itakuwa ni vibaya sana kama sijamzungumzia. Tunazungumzia watu wawili, ni brother yangu Godi na bosi wangu wa Njombe HD, maana yeye ndo ananipa support kila kampani zote, yeye ndo ananifanyia. Yani kila kitu, hatua anazopiga ananisimamia, ananishauri vingi bosi wangu. Yani na respect na nijivunia sana kuwa na bosi niliyompata kwa sasa.
Okay, tutegemee nini leo? Kuna party yote, kuna keki au kuna nini au kuna chochote ambacho umekiandaa kwa siku ya leo?
E bana, leo kama leo wakazi wa Njombe na vitongoji vyenu tuseme, Leo balaa linawaka ni kubwa sana. Kwa hiyo kama uko mbali hakikisha unawasogea sana HD Night Club, kisima cha burudani. Burudani ni kibao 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 kubwa kuliko siku ya leo. Tuna ma DJs wakubwa wapo hapa. Kwa hiyo
Okay, nitakuuliza swali la kizushi tu kwamba tumeshazoea kwamba kiwanja chako cha nyumbani ni kiwanja ambacho kina mashabiki mengi, wengi of course, na hawapungui siku hadi siku. Wewe kuifanya sehemu yako pale, huoni kama vile hautapata nafasi ya kuenjoy katika siku yako, baada yake utakuwa kama vile uko kazini kawaida?
brother, mimi kwenye maisha yangu mimi ninavyo kuenjoy kwangu mimi ni watu wangu. Yaani nikiona tu watu ndo nimeenjoy. Kwamba watu wamenisupport. Maana watu wengi wamenisupport wako hapa. Kwa hiyo nitakuwa sio tuseme nitakuwa sio muungwana sana nisiporudisha fadhila nyumbani. Hapa ni kama nyumbani.
Kwa hiyo umeona ufanye kwa wewe umeamini kwamba ukisogea sehemu nyingine ukatafuta ukumbi au nini basi utapata watu.
Kupata watu mimi naweza nikapata watu sehemu yote, na nilikuwa naweza kwenda kufanyia hata nyumbani au zaidi ya hapa mikoa mingine huko nilikuwa naweza, lakini hapa ndo nimechagua kufanya hivyo, na wakati umenikuta hapa basi nitafanya hapa na nitapiga hapa.
Okay, watu gani maarufu ambaye siku ya leo tunategemea kuwa nao eneo hili? Wachache, nitajie watano.
Watano wa kwanza bana, kwanza tuna Ombolo. Ombolo Waini. Ehe, Ombolo Waini kama mnaiona hapo ndo wa kwanza atakuwepo pia. Wa pili nitakuwa na mwanangu msanii anaitwa Snaila Classic, tutakuwa na Eddie Malavu, tutakuwa na Bly for Real, tuna MC wetu pale atakuwa MC Sonko, tuna ma DJ kibao hapa namzungumzia, tuseme hapa nitawataja wawili. Niongeze tu.
Okay, nashukuru basi. Kwa kuwa wewe ni kama DJ, umekuwa ukipiga nyimbo za wasanii tofauti tofauti na nyingi kwa hapa Njombe, yani tuzungumzie mkoa wa Njombe, ni wasanii gani ambao nyimbo zao ukipiga hata wewe mwenyewe kweli unaenjoy, unajua hapa huyo msanii kweli?
Yeah.
Nataka watano tu ambao wanafanya vizuri sana.
Njombe. Watano ambaye namrespect sana kwamba mimi naamini kwamba huyu akaze, Snaila.
Okay.
Wa kwanza Snaila. Hey, bana Snaila akitoka Snaila anakuja mwanangu Bly. Sio ni mwanangu, ni msanii Bly for Real, ana kipaji kikubwa na ni msanii ambaye wakimzingatia sana ni mtu ambaye atatubu. Watatu kuna mwamba anaitwa Eddie Malavu. Huyo naye yuko vizuri sana. Kwa mimi yani kwa upande wangu watano hawajafika. Nao hao watatu.
Watatu tu.
Mimi kwangu naona ni watatu sababu nikiona hao wakikaza baba, jiji linanyuka.
Kwamba
Sawa, wanajua wana kipaji, sema ndio hivyo.
okay. Naomba utupe neno la mwisho kuelekea siku yako na pati yako ya birthday yako siku ya leo. Neno la mwisho kwa mashabiki zako na lingine lote.
Bana, nawapenda sana wana Njombe na asante kwa kunikaribisha vizuri, na leo ningependa sana kushare na nyinyi kwenye party yangu ndogo na ni kubwa pia. Kwa hiyo mtaenjoy vitu vizuri, enjoy muenjoy mziki mzuri kutoka kwangu DJ Resco Terminator, mtoto mdogo, ngoma nyingi, ngoma zinapigwa nyingi nyingi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanangu, respect sana kwa bosi, heshima nyingi ziende kwa Ombolo Wine na watu wengi kwa ujumla.
Okay. Bwana, nilikuwa naye Terminator hapa kupiga naye mastori mawili matatu, ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, kuhakikisha kwamba tunamtafuta na kujua kipi ambacho ametuandalia kuelekea kwenye sherehe yake, lakini kubwa zaidi amesema baadaye mambo yatakuwa ni moto na ni moto kweli, kuhakikisha kwamba patakuwa patoshi katika viwanja vyake vya kila siku, kuhakikisha kwamba tutakuwa tuna enjoy. Mimi mwenyewe binafsi naashiria kwamba naweza nikawepo ili kuendelea kuwapa support vijana katika upande wa burudani. Bwana, ulikuwa nami mzee wa tatu, nyuma kamera tuko naye Kevo Mnyama, kuhakikisha kwamba tunakupa vitu vingi vya kiburudani zaidi ndani ya Asili Yetu TV. Hii ni Star Wako Kitaani Kwako. Tulikuwa mitaa hii ya HD kuhakikisha kwamba tunakusanyia zote ambazo tulikuwa tu. Bwana, shukrani kwa Ombolo Wine ambao wamenipa appetite ya kuendelea kuzungumza na kujisikia kwamba niko fresh zaidi, lakini bila kusahau All Electronics, warekebishaji wa vyombo vya muziki, Jojo Liquid Soap fresh, tunaendelea kugonga mwingi, mambo yanakuwa ni safi, lakini kubwa zaidi nenda pale Bounce Sound ukapate music mzuri ambao anahakikisha kwamba anautengeneza tu, afu mambo yanakuwa fresh. Niite mzee wa tatu mpaka mara nyingine, endelea kuitazama Asili Yetu TV, lakini kubwa zaidi Star Wako Kitaani Kwako na kuwa naiwakilisha mimi Nembo ya Mtaa, huyu hapo mwanangu. Asante sana.